Allah anasema na wale ambao wameamini na zikawa nyoyo zao zimetulizana, yani zikawa zimetulizana nyoyo zao pale kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ala, tambueni, tambua kwa hakika bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Allah ndo kunapatikana utulivu wa nyoyo. Kwa tunaangalia miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea nyoyo kuzitengamaza na kukaa sawa sawa ni kumtaja Allah kwa wingi. Na katika kumtaja Allah, ndugu zangu katika imani, si kutaja neno Allah ili jina Allah ukasema kwamba umemtaja Allah, la, au kama unasema Allah Allah Allah, kumtaja Allah la, sio kwa namna hiyo. Kumtaja Allah ni kufanya istighfar, kufanya dua mbalimbali, kuswali pale unamtaja Allah, kwa sababu katika swala, yani swala kuanzia mwanzo hadi mwisho ni dua, ni dhikrullah, ni kumtaja Allah peke yake. Wakadhalika kuisoma Qur'an ni kumtaja Allah, kukaa chini ukasoma dini yako ni kumtaja Allah kwa katika hali mbalimbali unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Zikawa nyoyo ni zenye kumtaja Allah kwa wingi, basi hupelekea nyoyo hizo kupata utulivu na kutulizana kabisa. Kinachotushinda sisi ni kwamba sisi tunatosheka pale ambapo tunapokuwa katika sehemu ambazo ni za ibada, tunamtaja Allah sehemu ambazo ni za ibada, lakini tunapokuwa tumeondoka, tumeenda labda nje katika kazi zetu huko, tumeenda sehemu nyingine, tumetawanyika, basi utakuta tumtaje Allah isipokuwa tunataja mambo ambayo tena hayana faida, la faida tanfina, yani hayana faida kwetu sisi, hayatufaidishi chochote, bali utakuta maneno mengi ni kuwasengenya watu, maneno mengi ni kuwasema watu vibaya au kufitinishana, kuchonganishana. Ndio mambo ambayo tumekuwa nayo, tumejazana nayo. Ukiangalia asilimia kubwa sana kumtaja Allah kuna wakati mdogo sana. Watu wanashindwa kutenga muda kukaa chini akasoma Qur'ani walau hata sura moja kwa siku moja, kwa kila siku, au akakaa chini akaisoma hadithi ya Mtume. Yani wanapata uzito kwa sababu gani? Kumtaja Allah. Nyoyo zetu zishaharibika, zishaingiwa na kutu ambayo ni mbaya. Sasa hizi kutu hizi tunazitoa pale kwa kumtaja Allah, na nyoyo zetu zitatengamaa, zitakaa sawa sawa. Na kwa sababu gani mimi nimezungumzia kunako kutengamaza moyo? Ni kwa sababu matendo ya mwanadamu hayatokuja kutengamaa hata siku moja pale ambapo moyo utakuwa haujatengamaa. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ala, tambua, inna fil jasadi mudghatan, hakika katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna pande la nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, pindi kipande cha nyama kitakapotengamaa kikakaa sawa sawa, basi hupelekea viungo vyote kutengamaa na kuwa sawa sawa. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na pindi kipande cha nyama kitakapokuwa kimeharibika, kikaa kimekaa ovyo ovyo, basi hupelekea vipande vyote au viungo vyake vyote vya mwili kuharibikiwa kabisa na kutokutengamaa. Lakini Mtume akasema ala, tambua, wa hiya alqalbu, na hicho kipande cha nyama kinachokusudiwa ni moyo. Ndugu zangu, huu moyo tusipoutengamaza, na ndio maana unasikia maharibifu makubwa yanatokea hapa duniani, ni kwa sababu ya nyoyo zetu. Watu tunashindwa kufanya subra kwa sababu ya nyoyo zetu.